Wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu wake ukae na sasa tunapotafakari ujumbe wa neno la Mungu kama tulivyopewa kwenye kalenda ya kanisa toka kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 43 mpaka mstari wa 48. Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Mathayo mlango wa 5 mstari wa 43 hadi mstari ule wa 48. Nami nitatangulia kusoma mistari hii kwa msaada wa Bwana. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na uchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mwatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ujumbe wako na tunakuomba ukatuhudumie. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Roho Mtakatifu, pata kutujaza uwezo wa kutafakari ujumbe huu ambao tumeufikiri toka mwanzo tulipoanza kuusikia, pata kutukumbusha yale yapasayo kufanya sisi, ili jina lako likatukuzwe sasa na hata milele. Amen. Naomba tuketi. Mzumbe atogolwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niwasalimu tena kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na nimshukuru Mungu sana ambaye ametupa wiki nyingine ya kutafakari neno lake, na kila wiki ni wiki ambayo inakuja na zawadi, kama jinsi pia kanisa letu lilivyoona ni vizuri kuandaa kila wiki kichwa na somo na maneno yanayohusika na kichwa kile. Namshukuru Mungu kwa neema hii, na zawadi ya leo inatuita kwa Mungu kutafakari pamoja kwamba hatuishi peke yetu, lakini tunaishi Mungu akitukagua na mwanadamu akitukagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha wiki nzima hii kimetangulia kusema kwamba heri wenye moyo safi, neno ambalo linatoka katika kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 8. Kichwa cha wiki hii katika kalenda ya kanisa nasema heri wenye moyo safi. Neno hilo linatoka kwenye Injili hii hii ya Mathayo ambayo tumeisoma mlango huu huu wa 5, lakini mstari ule wa 8. Pendwa watu wa Mungu, heri hii imekuja kwetu, lakini heri hii imekuja kwa wakati. Nami ninamshukuru Mungu kwa kuwa ninajua katikati yetu analo kusudi la wiki, ana kusudi la maisha, ana kusudi la kutupa dunia tuishi na kupumua, na kwa sababu hiyo heri lazima itupate kwa jina la Yesu. Lakini unaposikia heri, ujue kuna ole. Na sisi tunapenda sana kukimbilia kule pagumu kwanza kabla tujaenda parahisi. Kwa kawaida maisha inatakiwa tuanze na parahisi ndio tuende pagumu. Heri inakuja na ole. Hakuna heri isiyokuwa na shida mahali, lazima kuna upande wa pili, ndipo maana yake kunaambiwa kuna heri. Na katika neno hili tunaposikia habari za mtumishi wa Mungu Mathayo anayechukua kumbukumbu za uandishi, akiandika vizuri mahubiri ya mlimani na akiandika kwa kina, kuna mambo kama yeye mwenyewe yalimgusa, na ninaamini hili aliloliandika yeye lilimgusa. Unajua hata kwenye mahubiri kuna mtu la kwake anaondoka nalo. Sasa Mathayo hapa anaondoka na la kwake la utoza ushuru, na unaona pale ameandika mtoza ushuru, anajikumbuka kwamba hata watoza ushuru kuna namna yao ya upendo wanafanyaga. Yaani anaweza akampa mtu kitu ili baadaye amsaidie. Anatengeneza mazingira. Siku hizi unasema unajiongeza. Yaani watoza ushuru wana tabia kujiongeza, wale wa kipindi cha Mathayo. Wa sasa hivi hawajiongezi sana kwa sababu mifumo inaonyesha wazi matarakimu yanavyoenda, lakini wa kipindi kile cha Mathayo walikuwa wanajiongeza. Sasa mtumishi wa Mungu anapokea Injili na anairekodi na anaiandika, kwake ilimgusa, na haya ni mahubiri ambayo anakuja kuyaweka kama kumbukumbu kwetu. Ni mahubiri ambayo yanatokana na mahubiri mengine yalikwisha kuhubiriwa. Yale mahubiri mengine yaliyokwisha kuhubiriwa yaliyofundisha watu kwa msingi wa Mungu, Lakini yalikuwa yana maelekezo kwamba utakapompenda jirani yako umchukie adui yako. Mahubiri haya yalikuwa katikati ya jamii ya Kiyahudi, yawezekana katikati ya jamii ya Mafarisayo, katikati ya jamii ya waandishi wa kipindi kile, ambao wao waliamini kwamba mtu yoyote ambaye hayuko upande wao ni kinyume nao, kwa hiyo wanaweza wakamshughulikia. Na ndio maana ilikuwa kwao rahisi zaidi kumwondoa Yesu katika kumbukumbu ya kwao, kwa sababu waliona kama ni mpinzani kwao, ni adui yao. Wakamshambulia kupitia neno lile la Mungu mpaka wakahakikisha kwamba wanamkomesha, lakini kumbe walikuwa wanamwanzishia kazi mpya. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo ni jamii ambayo ilikuwa imekwisha kupokea mahubiri ambayo yanasema adui mchukie, jirani mpende. Mungu atusaidie. Na Yesu anakuja na ujumbe mpya. Kristo anakuja na ujumbe mpya, message mpya kabisa, akiwaambia kwamba kusudi la neno la Mungu la upendo halipo kwenye kisasi, halipo kwenye uadui, halipo kwenye kuangalia ni nani ananipenda ili nimpende, halipo kwenye kulipizana kwamba nimefanyiwa ili nifanye. Najua wengi tuna tabia ile nzuri ya kutembeleana, kupeana zawadi kwenye sherehe, na wengine wameandika kabisa na majina. Shangazi alikuja, shangazi yule wa kule hakuja. Na unasema ngoja zamu yake, naye si ana watoto. Ukifika zamu yake nao unampandishia, unamwambia yeye, kwani kwangu ulikuja? Mpenda yule ambaye anakupenda. Hivi mna ndugu kweli? Mara tuanzie hapo. Inawezekana jirani ni mbali, ukasema jirani, mpende jirani yako, kumbe hata ndugu hauna. Maana wengine hata ndugu zao sasa hivi ni maadui kwa sababu ya kuweka misingi ya nifanyie nikufanyie. Na misingi hii imewekwa na dunia imeiwekea misingi mizuri sana. Kama hujafanyiwa kitu, kuna vikundi vimetengenezwa kabisa maalum, na mimi sivikatai vikundi vya watu, ni vizuri vya kujenga kijamii, lakini vile vikundi vimeweka misingi yake kwenye kulipizana, sio kwenye upendo wa rohoni. Vimeweka misingi yake kwenye akili na kwenye utashi wa kibinadamu na kwenye kumbukumbu za karatasi. Kwa hiyo tunaandika majina waliotoa rambirambi, na kama hujatoa rambirambi ukifiwa sahau, watakupita eti wamekutenga. Na hii imelazimisha watu wengine kuishi maisha ambayo si ya kwao, maisha feki, maisha ambayo ya kulazimishia. Unakuta kwenye mazishi watu wamejaa kuliko kwenye ibada, kwa sababu usipoenda watakuandika jina na italeta kesi, ukoo utakutenga. Na hiyo kwenye shida zako ukoo haukukumbuki, haukusaidii. Unapata shida zako na ugonjwa wako utapambana nao mpaka siku ya kwenda kwa Baba, ndipo upendo unakuja. Na Mungu Bwana wetu Yesu Kristo alipoona hili, akaleta fundisho jipya kwa wanafunzi wake akisema, ninyi si watoto wa dunia hii, ninyi ni watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo lazima kanuni zenu zitofautiane na kanuni za dunia hii. Utaalamu wenu wa kuhudumia watu ni utaalamu tofauti na utaalamu wa dunia hii. Lazima ndani yenu na nje yenu kufanane katika utendaji kazi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na ndipo Yesu anapogusa habari ya upendo. Unapogusa habari ya upendo, unagusa habari ya moyo, unagusa habari ya kiini cha mtu kilichopo ndani kabisa. Maana moyo ndio unaotengeneza matokeo. Kama hakuna moyo, hakuna matokeo. Na ndio maana hata kwenye shughuli zetu tunaomba huyu mtu ana moyo wa kazi bwana, mpeni huyu atatutia moyo. Lakini sio moyo ule wa damu. Unajua kuna moyo wa damu ambao tumeujua, ule wa kidaktari, wa kibiolojia kabisa, moyo mzuri ule ambao unazungusha damu. Na wengine wakaimba wakasema moyo fanyaje? Amsikilizaje? Moyo ufanyaje? Kumbe mlikuwa mnajidai tu kwamba mnapotezea, kumbe mnajua. Wengine wanasema moyo ufanyaje? Sukuma. Kwa sababu wengine wa moyo wao wanaupa kazi ambazo si za kusukuma damu. Moyo huu wa kibinadamu wa kawaida wa damu na nyama, kweli kazi yake kubwa ni kusukuma damu. Lakini kuna moyo mwingine ambao huo ndio Mungu anashughulika nao na ndio anapitisha njia zake za utendaji. Na huo moyo ndio Mungu anatazamia kuona ukizalisha vitu kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akikwambia haya kula na kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao. Mithali 23 mstari wa 7. Sio kila mtu anakuchekea amefurahi. Sio kila mtu anakuangalia anakutazama. Wengine wanakuangalia lakini wana kupima. Utanielewa tu. Wengine wanakuangalia lakini umevaa nguo gani? Umesukaje nywele zako? Je, kiatu chako kimeachia hakijaachia? Wanakupima tu. Alafu wakitoka hapo wamepata cha kuongea. Si kila anayekuangalia ni kwamba kweli anakuangalia.
Wengine wanatafuta sababu ya kukuongelea. Na Mungu akujalie sana neema, upate nguvu ndani ya moyo wako, ili moyo wako ukaone tofauti na ulivyokuwa unatazama mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama neno la Mungu linatuambia katika Mithali kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa na moyo wake, ndivyo utakavyokuwa unafanya. Mungu akujalie uone tofauti. Uone tofauti na ulivyokuwa unafikiri mwanzoni. Uone tofauti na vikwazo ambavyo ulikuwa unaviona mwanzoni. Uone tofauti na mwisho. Watu wengi wanaona mwisho sana. Yaani kuna watu wengi tuna utaalamu wa kuona mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wa jambo, na bahati ya ajabu tunaona mwisho mbaya, hatuoni mwisho mzuri. Mungu akujalie kuona mwisho mzuri badala ya kuona mwisho mbaya. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa kwa jina la Yesu. Najua tuna akili na akili ni nzuri sana. Tuna ubongo, tuna kumbukumbu, tuna materials. Watu wengi tuna materials, lakini unaweza kuwa na materials sio na moyo. Ndio maana unakuta mtu msomi mzuri sana lakini hana moyo. Kwa pamoja watu wa Mungu. Unakuta mtu yuko vizuri sana katika jambo fulani, mtu yuko vizuri sana katika uimbaji, mtu yuko vizuri sana katika kufundisha na katika kuhubiri na katika kusaidia watu katika jambo moja au jambo lingine, lakini ndani yake ni tofauti kabisa, kwa sababu akili yake inaweza, lakini moyo wake hauko pamoja na akili yake. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Katikati ya kupambana, katikati ya kutafuta usawa wa akili na moyo wako, katikati ya kutafuta usawa wa namna gani Mungu atatimiza kusudi lake ndani yako, ndipo Bwana Yesu anapoambia wanafunzi wake, ninyi mkitaka kuwa kama watoto wa Baba yenu wa mbinguni, ni lazima mjifunze kuishi kama Baba yenu wa mbinguni anavyoishi na watu. Maana katikati ya maisha haya tumepewa watu wa kuishi nao, na hawa watu ndio vipimo vya mioyo yetu. Bwana Yesu atusaidie. Na wakati fulani umepewa watu unafikiri kwamba ni watu wazuri, lakini hao unafikiri kwamba ni wazuri, wakati mwingine wanatumika kwa ubaya. Na wakati fulani umepewa watu ambao unafikiri kwamba ni wabaya, lakini hao wabaya wanatumika kwa kusudi zuri pia. Maana wasingekuwepo, yawezekana usingeomba. Kuna ndugu zangu mimi wasiposikia kwamba wanalogwa logwa waombe. Wasiposikia bati limegonga gonga huko juu, mara sijui vinjiwa vimechinjwa chinjwa mlangoni, hamna ibada. Mpaka gusoguso kidogo tunasikia baba, nakemea, natoa, navuruga. Muda wote natakiwa utoe na kuvuruga kabla mambo hayajawa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Moyo ndio unaweza kukutengenezea uadui. Moyo ndio unakufanya uwatazame watu tofauti na wengine wanavyokutazama. Unaweza ukanitazama mimi vibaya, lakini shida yako sio shida yangu. Unaweza ukamtazama baba yako, mama yako, ndugu yako, ndugu yako tumbo moja. Unaweza ukamtazama vibaya, lakini shida sio ndugu yako, shida ni moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakumbuka habari ya Esau na Yakobo, ndugu mapacha, mapacha. Sijui kama unajua mapacha jamani, watu wa Mungu, mapacha. Lakini mmoja alikuwa tofauti na mwenzake na akajua namna ya kuchukua baraka, mwingine moyo wake ukajisikia vibaya juu ya ndugu yake. Kama mapacha tu wanaweza wasipatane. Haya, wewe na mdogo wako miaka 5 mmepishana. Alafu unasema yule sitamsamehe. Baki hivyo ulivyobaki uone na kutokusamehe kwako. Unakuja maana unazeeka, unachakaa, mwenzako anakula maisha, mambo yanakuwa mazuri, unasema anaringa. Ndio anaringa kwa sababu moyo wake uko salama, wako ndio una shida, na ataendelea kusonga mbele kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wapendwa watu wa Mungu, kuufanya moyo usikie sauti ya Mungu kunahitaji akili. Mwambie jirani yako ni akili. Lakini akili ambayo inamtumainia Mungu, maana moyo ndio unaoandika maneno ya Mungu. Sijui kama tunakumbuka habari ya kwamba kitabu cha Zaburi kinasema, na moyoni mwangu nimeweka nini? Neno lako, nisije kufanyaje? Kutenda dhambi. Zaburi ya 119. Moyoni ndipo kunapowekwa, ndio notebook ya Mungu. Lakini wengine hapo moyoni mwao wameweka hakuleta rambirambi, hakunichangia harusi ya mtoto wangu, hakuja kipaimara, hakuja kwenye ubatizo, akija nilikuwa hospitalini. Mungu alikuwepo. Ndio maana leo unaishi. Kwa nini usimshukuru Mungu aliyekuwepo? Unalaumu mtu ambaye hakuwepo. Mungu akusaidie kuona neema hii ya ajabu na ya pekee sana, na akusaidie kuwasamehe watu, kuwatoa moyo. Moyo unaporundikia matakataka ya namna hii unakuwa mchafu. Na Mungu anasema huyu sasa ni mchafu, nampeleka wapi? Ndio maana anasema heri wenye moyo safi, maana wenye moyo safi hawana deni na mtu, hawafikirii habari ya biashara ya mtu yote, wanafikiria kwamba mwema na mbaya wote naweza nikawapa mvua na jua. Wewe ishi tu kigumegume hapo utashangaa.
Ishi kama mwanajeshi. Wanajeshi watu wazuri sana. Nataka kusema kitu kingine lakini basi Mungu akujalie neema ya ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mithali 17 mstari wa 22, naenda na mithali kwa sababu nataka tuchukue jambo fulani na ninamaliza. Mithali 17 mstari wa 22 unasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Watu wengine wako hapa na roho zao zinakumbuka madeni. Ukikumbuka deni anasikia kusinyaa kabisa. Hata ile furaha Bwana Yesu asifiwe anaona kama vile ni kama tangazo tu fulani hivi. Linatangazwa kama tangazo la anayetaka kushiriki semina, anataka kushiriki warsha, hiyo. Limepita. Lakini nikwambie kitu, mtu wa Mungu, silaha yako kubwa, furaha yako haitengenezwi na watu wa nje, furaha yako haitengenezwi na marafiki, furaha yako inatengenezwa na moyo wako uliojiunganisha na neno la Mungu. Kama kweli umelichukua na ukaliweka ndani, utajikuta kuna wakati unasema nina raha hata katikati ya shida. Mwimba Zaburi anasema hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana ninajua uko pamoja nami. Anajuaje? Moyo wake umeandika wakati wa shida, wakati wa raha, yuko Mungu anaenda na watu wakati wote, na hanyamazi, harudi nyuma, hasimami, anatembea na watu wake. Anatembea tunavyotembea, unajua kwamba unatumia akili, tumia akili za darasani. Kwa moja jumlisha moja sawa na mbili. Mungu sio moja jumlisha moja sawa na mbili, wakati mwingine anabadilisha. Unasikiaga hata huko watu kufunga ndoa wanaambiwa umekuwa mwili mmoja. Sasa inakuwa tena wakati ingetakiwa uwe mwili wa tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wao mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka, ibada zote amenuna. Hana tabasamu, hana kusema amen, hana kusema chochote, hapo anategemea Mungu atamhudumia. Mungu akipita anasema bye bye kama Farao. Anapita sehemu nyingine, anatafuta mtu ambaye yuko tayari, anamwachilia vitu vyake. Wewe kaa tu kibabe, Mungu hataki ubabe wako, anakuangalia sasa bye, tutaonana siku nyingine ukiwa tayari. Na Mungu bahati nzuri anapaka tu maisha, yaani Mungu anawapa watu maisha kweli kweli, hayachukui, anasema ishi sana ili uone mengi, ili siku moja useme nimekubali kumfuata Yesu. Lakini usipoteze muda wako mwingi kama Ibrahimu. Miaka 70 mpaka 120 unazaa mtoto. Sababu unasubiri tu, moyo wako bado uko kule kwa kina Hajiri. Mungu akujalie neema ya ajabu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mithali 3 mstari wa 5. Na ujitahidi sana kumwambia Bwana neno lako likae ndani ya moyo wangu. Amen. Amen. Kwa nini nakwambia habari ya moyo? Kwa sababu moyo ndio njia Mungu anayoitumia kufanya kazi yake kupitia mwanadamu. Mwanadamu asiyekuwa na moyo wa kufanya jambo hawezi kufanikiwa. Mwanadamu asiyekuwa na moyo wa kukubali neno la Mungu hawezi kutoa matokeo na matunda. Na Mungu anatumia moyo kwa nguvu kubwa sana wa mtu aliyoko tayari. Kama uko tayari, Mungu hahangaiki na wewe. Ukiwa tayari, Mungu anahangaika na wewe kwa nguvu kutimiza kusudi lake. Ndio maana hata sadaka inahitaji moyo. Sadaka Sadaka inahitaji moyo. Kuna watu ambao wanatoaga sadaka lakini moyo wao uko mbali na sadaka. Alafu tunaimba ni moyo na mwili wangu. Hata mbona tuseme ni 10,000 na 5,000 au laki? Ukuleta laki, umeleta moyo. Na ndio maana ukiimba mwenyewe unajihukumu mwenyewe. Na mwisho wa safari kule ukifika kule mbinguni, kama zimewekwa akiba kweli, na zitakuwa zimewekwa, maana akiba yako ilipo ndipo na roho yako ilipo. Unakuta zile shilingi mia mia zako zimejipanga kule. Naomba kanunue mandazi na pipi. Mungu atusaidie sana. Moyo una kazi zaidi ya kusukuma damu. Moyo una kazi ya kumwimbia Mungu. Haleluya. Na tumesoma katika kitabu cha Wakolosai, kitabu cha pili tulipokisoma tu. Kitabu ile neno la Petro lilisoma lilisema kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu wa neema mioyoni mwenu. Hebu tazama jinsi kazi ya roho moyo ulivyokuwa nzuri. Kufanya uimbaji. Tuambie watu hapa waimbe, wengine watashangaa. Mwambie watu toka moyoni wanataka kuimba zile zingine. Zile zinatoka moyoni. Mpaka watu wanatoa na pochi, zinatoka moyoni mpaka na pochi inafuata. Lakini hizi za huku zinawapa watu shida kidogo. Watu waambie simu zao hebu ziite sasa hivi tuziwashe. Utasikia zinaimba kitu gani? Alafu huyo mtu anategemea kweli atakuwa na connection na mbingu.
Nimegusa simu yako, iokoke pia kwa jina la Yesu. Na nyimbo zake pia zifanane na nyimbo za kupeleka mbinguni. Amen. Ili moyo wako ufanane, maana kazi ya moyo ni kuimba. Aya